Bana, kama unavyoona hapo kwenye screen zetu za Mbavu TV tumekusogezea masista hao, ni masista ambao wamependeza. Tupo kwenye mechi ambayo inakutanisha timu mbili, Asku na Ghetto Boys, huku akiwa wapo drone, wapo kwenye hatua ya 16 bora, ambaye atashinda kwa mechi kwa timu kwa nani kwa mechi yetu hapa kwa leo atakwenda kuingia kwenye 8 bora. Ngoja tupige nao story 1 2 3. Ni masista ambao wamependeza, ni mashabiki wa Asku, mafans yani hao hapo hapa chini, tunakwenda kupiga nao story 1 2 3. Uko na mimi mtangazaji wako Kudra, na kamera akiwepo GR Brand. Ngoja tupige story 1 2 3 na masista hawa. Inakuwaje sister? Inakuwaje sister?
Poa.
Uko poa?
Poa kaka.
Mambo yanaenda?
Anaenda.
Unaitwa nani vile?
Mimi kwa jina naitwa Doto. Ya maarufu naitwa Eto.
Bana. Acha kucheka, acha kucheka. Atufanye utani, atufanye utani. Atufanye utani. Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Labda nani yule ambaye anakupatia nini ile ya kunani ya kujiremba nini sura yako tunaona kama umetokelezea kiunyama zaidi. Acha kucheka bana. Hawa hapa ni washamba. Ngoja tupige nao story 1 2 3. Unakuwaje dada?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda kabisa.
Unaona una vibe kwa siku ya leo, sijui umetunyima nini kwanza huko nyumbani?
Nimekula tu ugali hapo na mboga tu za kawaida kamchungu hapo.
Labda umeanza kushabikia timu ya Asku toka mwaka gani vile?
Yaani miaka yote tunashabikia Asku maana damu damu.
Umeshakutana na Ghetto Boys kwenye mechi ngapi?
4.
Mechi 4. Umeshafunga mara ngapi?
Mara pili.
Mara pili. Ila kwa leo tunaona mnacheza hapo mpo drone.
Ni lazima kuwa drone maana yote ni matokeo, ila Mungu akijalia ataonesha matokeo kati ya sisi na hiyo timu tunayocheza nayo.
Labda ni mchezaji yupi ambaye unaona kiwango chake kinakufurahisha sana?
Chinki.
Chiki. Huyu Chiki unamjua kiundani zaidi?
Ni mgeni tu siku hizi ila naona maendeleo yake ipo fresh sana.
Yapo fresh. Hivi Ghetto Boys, tukiachana na Ghetto Boys hakuna timu nyingine ambayo unashabikia hapa kambini?
De.
De. Kwa nini De?
De naona anapendaga jinsi inavyochezaga, inagana nifurahikie yani kwenye roho.
Eh bana, fanya kuenjoy hapa ni Mbavu TV, fanya kusubscribe channel yetu hapo, kuna mimi mtangazaji wako Kudra. Nyuma kamera kiwepo GR Brand. Hivi sister, wakisema ikikutana D1 na Asku, unaweza kaa upande gani hapo?
Asku, maana Asku ndo naipenda sana zaidi.
Unaipenda sana.
Ndio.
Hivi mkienda kwenye mikwaju hapo, ni wachezaji wapi ambao labda wewe waga unajua mkienda kwenye mikwaju huko kwenye mapenalty waga wanapiga penalty?
Simba, Giba na Chinki pia kiwemo, Samueli Kiombo.
Mshachukua ubingwa mara ngapi? Kombe mshachukua kombe mara ngapi?
Hatujachukua.
Hamjachukua. Ila kombe hii hapa
inaenda kwetu hiyo.
Inaenda kwenu. Tukufahamu kwa jina gani vile?
Viki.
Viki. Una mtu?
Na mtu.
Una mtu? Una mpenzi?
Na mpenzi.
Hujazaa?
Sijazaa.
Ukizaa mtoto wako wa kwanza utampa jina gani vile?
Chinki.
Chinki. Eh bana, ndio huyo hapo Viki anasema anaitwa Viki. Ni sisa mmoja mrembo sana, ukimwangalia bana anachekelea. Huyu ndio mtoto la kibembe ile hapa. Anaitwa Toto Cute. Inakuwaje dada?
Ningani ongea kusini.
Uko busy. Sister, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Poa sana.
Eh?
Umepoa sana.
Ni tu baridi tu.
Hongera kwa kupendeza.
Asante kaka.
Kupendeza sana.
Asante sana.
Labda kwa mechi yetu ya leo unaona ni mabadiliko yapi unaona kwa mechi yetu ya leo hapa?
Kwa mechi ya leo na kabla mna mabadiliko kwa maana sisi ni washindi tu.
Nyinyi ni washindi. Mnaenda kwenye mapenalty.
Sisi tunaenda kwenye mapena kwa maana tuna wasiwasi tutafunga tu.
Mtafunga. Labda ni wachezaji wapi ambao waga unawajua mkienda kwenye penalty waga wanapiga pena?
Wapo wengi tu.
Wataje?
Na wataje? Mfano Kiombo, Doto, Samueli, Simba. Nafikiri ndo hao.
Kwa vile wewe ni shabiki wa Asku, unaweza ukatutajia washambuliaji watatu ambao unawajua?
Kwa upande wetu Samueli wa kwanza, wa pili ni Stones, watatu ni Kiombo.
Kwa jinsi ambavyo umeona mchezo wa leo, ni mchezaji yupi kiwango chake kimekufurahisha?
Wote tu wamenifurahisha kwa
Wote wamekufurahisha. Ila kwa mafanzi ambao unawaona wengine ambao wakuja kuperform kwa mechi yetu ya leo hapo, unaweza kuambia neno gani vile?
Yaani mimi nawaambia wenyewe wasivunjike moyo.
Wasivunjike Umecheza mara ngapi na Ghetto Boys?
Ushindi ni lazima, siku tunabeba kombe. Mara 4 hivi.
Mara 4. Ushindi umechukua mara ngapi?
Mara pili.
Mara pili. Kwa leo?
Kwa leo tunachukua ushindi.
Kombe mshachukua mara ngapi?
Lazima kombe itaingia siku.
Ufahamu kwa jina gani vile?
Naitwa Salia.
Una mtu?
Na mtu.
Una mtoto?
Na watoto wawili.
Una watoto wawili. Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani vile?
Kesia Imani.
Kwa nini Kesia? Kwa nini ulimpa jina la Kesia?
Inabidi nipe jina la Kesia kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nimeolewa. Alafu baba yake ndo ambaye